Kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, swali moja kubwa linaendelea kuulizwa katika siasa za Kenya: nani atakuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto? Kwa sasa, jina moja limekuwa likitajwa sana katika mjadala huu ni Naibu Rais Kithure Kindiki. Kindiki anaonekana kuwa na nafasi muhimu ndani ya serikali ya Kenya, na baadhi ya wachambuzi wanaamini kuwa anaweza kuwa chaguo muhimu la Rais William Ruto katika uchaguzi ujao.
Ni washuhuda, mumeona kazi zinaendelea, na ndiposa nawaambia wale ambao siku hii wanatuambia mambo ya rais walikuwa katika kazi. Hao watu wakiulizwa kile ambacho wamefanya katika Meru hii, kuna kitu ambacho kinaweza patikana? Na wamekaa katika serikali kwa miaka 2, wengine wamepatiwa nafasi kama mawaziri, wengine wakapatiwa nafasi kama naibu wa rais. Lakini mtu akitembea kona yote ya taifa hili anaenda anasema, sijui nimetumwa na watu wa mlima, pokeeni salamu ya watu wa mlima. Afikiri ya kwamba wananchi wote wa taifa hili walimchagua. Sababu kama Mmeru amepata, wakati ambapo Mmeru amepata ndio wakati serikali imekuwa mbaya. Wakati Mmeru amepata ndio wakati serikali imekuwa mbaya. Tutashikilia Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki wakati huu, na mwaka wa 2027 wachaguliwe tena, na mwaka wa 2032 hapo sisi tunaenda namba 1 katika taifa hili la Kenya. Ama namna gani?
Tumesema tutaunga His Excellency the President William Samoei Ruto mkono, tutamsapoti mpaka tuone atamemaliza tamu yake, na tunatarajia kijana yake ambaye ni Deputy President Professor William Kithure Kindiki ate ni yeye president ambaye atachukua baada ya William Ruto. Sisi kuna watu wanataka kusema ati wanatarajia wachukue hiyo kiti ya deputy. Sisi tukiwa wa Meru, tukiwa Mount Kenya East na Kenya kwa jumla, tunataka kuunga Profesa Kindiki mkono na serikali ya president.
Kuna watu wanazunguka wanasema tumeingia kusikiza ground. Wewe unaingia kusikiza ground na uyaieleza ulikuwa unafanya nini miaka 2. Hapa hii barabara ya Nithi. Your MC alikuwa ananiuliza kweli itaundwa? Namwambia anafikiri hiyo kwa sababu serikali ambazo zimepita hazijawahi fanya jambo lolote, ili hali watu wamekufa hapo kwa hiyo bridge wengi sana. Wakati wa Moi watu walikuwa wanalia. Wakati wa Uhuru walikuwa wanalia. Wakati wa Kibaki walikuwa wanalia. Lakini hii serikali ambayo imeingia ikiongozwa na Daktari Samuel William Ruto imesema hata kama hii daraja inahitaji maelfu mamilioni ya pesa, lazima tuiunde.
Lakini kwa nini Kindiki? Kwanza, ana uzoefu mkubwa wa kisiasa. Pia nafasi yake kama naibu rais inampa nafasi ya kuonekana katika maeneo mbalimbali ya nchi na kushirikiana na viongozi kutoka jamii tofauti.
Next year's election will come and go. There will be a winner. There will be someone who will not win. It doesn't matter. Both are Kenyans. And both the winner and the loser are stakeholders in a peaceful, prosperous, and stable country. So don't bring political divisions. Don't politicize everything. Tuko na nafasi ya kupiga siasa. In any case, kama uko na mafikira tofauti, kama ukubaliane na mafikira yetu kama serikali, wewe toa sera yako, sera mbadala. Hapana pinga sera na utoi sera mbadala. You are just opposing for the sake of it. Those who do not believe in our vision for a new Kenya should table their own vision. Ni kweli si kweli? Hawa watu hawatawezana na sisi. They can't match us. They have no capacity. They have nothing that they can do because they have spent all their time preaching hate, negativity, division, and tribalism.
Hata hivyo, siasa za mwaka wa 2027 si rahisi. Ruto atalazimika kuangalia hesabu za kura, ushawishi wa maeneo mbalimbali na uwezo wa mgombea wake kuongeza kura katika uchaguzi. Swali kubwa ni kama Kindiki ndiye atakuwa mtu anayeweza kumsaidia Rais William Ruto kupata ushindi mkubwa zaidi katika mwaka wa 2027. Lakini pia kuna majina mengine ambayo yanaweza kuibuka kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo, Kindiki bado ndiye chaguo la kwanza la Rais William Ruto, au anaweza kufanya mshangao mkubwa kwa kumchagua mtu mwingine.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wakati tumeingia hii serikali, tunajua ya kwamba hata kama kulikuwa na mashida ya kukosekana kwa usawa, tunajua ya kwamba kuna mambo ya mabarabara ilikuwa imeanzishwa ikakwama kwa sababu ya ukosefu ya pesa. Hiyo stalled roads were all over the country. We had 6,000 kilometers of stalled road projects across Kenya. Hata hapa kwetu Meru, Tharaka Nithi, Embu, sehemu hii yote tulikuwa na barabara ilikuwa imeanza kujengwa ikakwama kwa sababu ya ukosefu wa pesa tangu mwaka wa 2020. Vile tumeingia serikalini, tumeng'ang'ana kuboresha uchumi na tumeng'ang'ana sasa, tumelipa contractors wote ambao walikuwa wanadai serikali madeni bilioni 177 tumelipa. Makontrakta wote wa hizo kilomita 6,000 Kenya wamerudi kazini na wanasongesha mambo ya kujenga barabara za Kenya. Ruto ni fire si fire? Ruto ni noma si noma? Ruto aendelee asiendelee? Wangapi wanasema Ruto aendelee na two term, Ruto aendelee na two term? Hey, hii two term hatusemi ya ujinga ya bure bila kusema sababu. Sababu ni ya kwamba sasa tumeboresha mambo ya uchumi na sasa mambo ya barabara za kukuza uchumi mashinani. Sasa hizo barabara zimeanza kufunguka. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Hata hapa Tharaka Nithi, kwa sababu leo niongee mambo ya Tharaka Nithi, hizo barabara zikijengwa Kenya, hata sisi tunajengewa. Ni kweli si kweli? Sasa sio kama zamani. Sasa hivi wakati barabara zinajengwa Kenya, zinajengwa hapa Tharaka Nithi, zinajengwa hapa Tharaka. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Si mmeona barabara inaendelea kuteremka hapa? Si nilianza na hii barabara last year hapo Miomponi, imefika Mukothima, yakinya kwa Njiko, yakinya kwa Fireman, yaenda mpaka Chiongo, inateremka iteremuki. Already we have done 15 kilometers. Tumeambia contractor harakishe before December awe amefika Gatunga. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kwa hivyo hiyo ni moja ya ile barabara ambazo tumeanza kama hii serikali.
Kadri mwaka wa 2027 unavyokaribia, vita vya kutafuta nafasi ya mgombea mwenza vitazidi kuwa moto. Nikiripotia Nation Alert TV, ni Jasper Matara.